Nchi dhambini. Taratibu hizi ni za muhimu sana. Tunapofika mahala tunazivuka, tunapofika mahala tunazivunja, hatufanyi jambo la kawaida, hatufanyi jambo la kawaida. Ingawa wako watu wanafikiri ni jambo la kawaida, wapo watu wanachukulia kama jambo la kawaida. Taratibu ambazo Mungu amezitoa za ndoa zinapaswa ziheshimiwe kabisa, na zisipofuatwa zinaleta hatia. Sema hatia. Labda nikupe taratibu hizo kwa kifupi tu, alafu tuende kubariki. Taratibu ambazo Mungu ameziweka zinakubalika mbele za Mungu, taratibu za kindoa. Kwanza ni wale wanaotaka kuoana wakubaliane wao. Wale wanaotaka kuoana wakubaliane wao, yaani itoke kwenye hiari yao. Isitokee hapa Emmanuel kuna mtu amemshawishi, mtu amemlazimisha. Isitokee hapa Martha kuna mtu amemshawishi. Jambo la kwanza, ili ndoa iwe katika viwango Mungu anavyovikubali na kuvitaka, michezo fulani. Simnijibu, hamna sauti leo. Leo mna mchungaji Mabushi. Kwa sauti tu mseme, sio mpaka maiki. Hawajalisikia, wako mbali kweli, hata usiwape maiki. Nimesema taratibu za kindoa ambazo Mungu anaheshimu, wanaoana wawe wamekubaliana. Hamjawana, sifungishi ndoa, tunabariki. Hizo kiuka ni dhambi mnafanya. Ingawa nyie kwenye uchumba mnaweza mkavunja uchumba, lakini uchumba ni hatua ya kwenda kwenye ndoa, inataka kumaanisha kitu. Pili, ili ndoa ifike mahali ipate baraka mbele za Mungu, inahitaji ridhaa ya wazazi. Wazazi wenu wawe wametoa ridhaa. Sasa mimi sifungishi, mimi natengeneza tu hapa kuwabariki, lakini ndio natengeneza barabara, maana sasa mimi kwenye siku ya ndoa sitakuwepo, na ndoa safari tutaifungia tu kwa hall, hatutaifungia hapa, sisi ndio tumemaliza hapa. Bwana harusi ujiandae kutupokea huko. Au unasemaje wenzangu? Sasa tukapokelewe. Mmesikia watu wa Ngolo huko, na sisi mnakuja kutupokea huko. Kunatakiwa ridhaa ya wazazi. Masa inatakiwa ridhaa ya wazazi, Emma anatakiwa ridhaa ya wazazi. Hivi Emma, wazazi wako wana taarifa leo unabariki hapa au umechomoka tu kutoka huko Togwa? Na taarifa, nimeona si kaka yako yuko hapa. Martha, wazazi wako wana ridhaa? Wako hapa. Ili ndoa ikubalike, ridhaa ya wazazi. Na wazazi hapa mna wajibu sana. Yaani acheni mchezo wazazi. Tumepata ndoa, tunajaribu kushughulika na ile ndoa, mzazi anatupiga teke. Mzazi unayetupiga teke na ndoa ambayo imeharibika, unaleta hatia kwenye familia yako. Mimi niwe mwazi tu, unaleta hatia kwa sababu unakuwa umetoa ridhaa ya kwamba mtoto wangu kwenye safari ya maisha kunatokea changamoto. Mzazi una nafasi kubwa sana, kwa sababu unakuwa umepokea mahali, umetoa mahali yenu. Yaani mimi kubwa, kwa sababu katika wote anayenufaika na ndoa ni mzazi. Wewe ndio unapokea mahali. Mimi natoka jasho hapa bure, tutakuongea wala hata ng'ombe siwezi kupata. Kwa hiyo ndoa inahitaji ridhaa ya wazazi. Kwa hiyo wazazi lazima muwe serious kuhakikisha mnapokubaliana na hiyo, muwasaidie watoto, sio mtoto anavuruga kitu halafu unamwacha tu. Jambo la tatu, ili ndoa ipate kibali mbele za Mungu. La kwanza nimesema nini kanisa? Makubaliano ya wao kwa wao. Jambo la pili nimesema nini? Idhini au ridhaa ya wazazi. Jambo la tatu, ili ndoa ikae sawa, ni ridhaa ya kanisa. Kanisa nao linapaswa kutoa ridhaa ya kwamba tumekubali. Kwa mfano leo sisi ndio tunatoa ridhaa kwamba tumekubali. Tunapoamua kuwabariki hawa, maana yake ndio ridhaa yetu, tumekubaliana. Kama tusingekuwa tumekubaliana nao, tusingekubali kubariki. Tunapowabariki hapa, maana yake kanisa limetoa ridhaa ya kwamba sasa.
Muendelee, lakini mjue mpaka hapo, sijui nimekimbia haraka, ningeenda hivi. Mnapokubaliana wenyewe bado haijatosha kuwa ndoa. Msiongee wawili tu mkakubaliana ikawa ndoa, na wapo wengine mlikubaliana wawili tu, hata wazazi hawajui. Hiyo mnacheza tu, mnapoteza muda. Hiyo ndoa haijawa na baraka ya ukamilifu. Kwa hiyo mkubaliane wawili, alafu mnakubaliana, mnapata ridhaa kwa wazazi, sawa. Ya tatu nimesema ridhaa kwa nani? Kanisa. Tunatoa ridhaa leo, tunawabariki, maana yake tumekubali, tumesema Ema, chukua huyu mwanamke, na mwanamke naye tumesema chukua huyu mwanamume. Tunatoa ridhaa yetu. Bali cha mwisho ambacho ni ridhaa ya serikali. Serikali nayo inatoa ridhaa. Inatoaje ridhaa? Siku mtakapofunga ndoa, mtapewa cheti cha ndoa cha serikali, sio cha kanisa. Mtapewa cheti cha ndoa cha serikali. Hicho cheti cha ndoa cha serikali, maana yake na serikali imetoa ridhaa. Leo ukiwa na jambo lolote ukasema huyu ni mke wangu, serikali itatambua. Alikuwa ananiambia binti yangu mmoja, yeye aliolewa. Alipoolewa hawakuwa wamefunga ndoa, mchakato ulikuwa haujakamilika. Ikatokea mahali mwanamume akafariki. Mwanamume alipofariki, aliyepewa ridhaa ya kupewa marupurupu ya nani, ya mwanamume ya yule marehemu ni mtoto, kwa sababu mama hakuwa na cheti cha ndoa. Kwa hiyo serikali haikutambua. Kwa hiyo ina maana kama ndoa yenu hamjapata cheti, maana yake ni kwamba serikali haijaweka ridhaa, na kuna siku utakwama. Kuna siku utataka kwenda kumdhamini, unaambiwa wewe ni nani? Mke wangu, si mume wangu. Hayatoa cheti, hauna, utakwama. Kuna siku Mungu atafungua mlango wa kwenda kusoma Marekani au Uingereza huko, unatakiwa uende naye, hautaenda naye kama serikali haijaweka ridhaa yake. Kwa hiyo ridhaa ya mwisho inatolewa na serikali. Ema, sisi hapa leo.